Na mimi nasikitishwa, kuna bwana mmoja akazungumza, anasema Othman Maalim darsa yake anatoa kwa sababu wanawake wapate kumpenda. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na huu msikiti ni mkubwa ninavyouona mimi, na umejaa wanaume nyote nyinyi, hakuna mwanamke hata mmoja. Sijui kwa nini mmependa darsa hii. Nyinyi ni wanawake, ndugu zangu Waislamu. Mimi sioni mwanamke hata mmoja alokuja hapa. Na hata kama watapenda, wewe unaumia nini wanawake wakipenda? Kitu gani kinachokuumiza? Lakini haya ni mambo ambayo lazima yawepo. Siyasemi kwamba yananiumiza, abadan hayaniumizi. Ni mambo ambayo lazima yawepo, na mimi nafurahi kuwepo kwake. Yasingekuwepo wala kusingekuwa na raha ya maisha. Raha ya maisha ni kuwepo vitu kama hivi na challenge za watu kama wawepo watu wazuri na wabaya, wawepo wenye akili na wapumbavu kama wale, wawepo watu aina mbalimbali, ndipo mtu atakapokamata njia nzuri. Kama kweli nasema kwa ajili ya wanawake wanipende, bila shaka nitabadilisha sasa hivi, nitabadilisha wanaume wanipende. Sasa hivi nitachukua njia fulani, na wengine wananibandika majina mbalimbali wanaoyajua wao, wanipe majina hata milioni, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua cheo changu, anajua nia yangu, anajua kauli yangu naitoa, kama ni kupendwa au kuchukiwa. Kama akishanipenda mwanamke mmoja tu au wawili tu, mamangu alonizaa na mke wangu alikuwa nyumbani, basi inatosha. Wengine tena kupenda na kuchukia, mimi hainishughulishi. Na mimi kusikia kauli za hizi wala sishughuliki. La yu'nini la ya'nini madha yuridun, mimi sishughuliki wanataka nini hao. Innama alladhi ya'nini madha yuridu Allah, kinachonishughulisha mimi Mungu anataka nini? Mungu anataka nini? Ndugu zangu Waislamu, mimi nakupendeni, tena nasema ukweli kwa sababu nakupendeni, hasa watu wa Unguja ninawapenda kuliko watu wote wengine. Ramadhani haiwezi kupita kirama. Alhamdulillah, nimealikwa mimi biidhnillah sasa hivi na mwaliko wa Burundi na Mwanza. Mwanzo Jumapili ya mwanzo ndani ya Ramadhani nimetakiwa nisafiri, lakini sikupenda kuvunja darsa ambazo nimezoesha watu wa Unguja. Nakupendeni, lakini kuna watu wananichukia, sijui nimewafanya kitu gani, lakini sina aibu ya kuwa sina la kuwaambia, ni kitu cha kawaida, lazima wawepo, wanipe majina wanayopenda, kwa sababu Mtume aliitwa sahir, kadhib, kahin, yote hayo, udhunun. Mtume alikuwa akimwita kisikio, yani Mtume kila mtu alikuwa anamsikiliza. Nasema udhunu, mwenzi anambia udhunu khair, ni sikio la khair, mshairi, kuhani, majnun. Sasa akiitwa Othman Maalim majina hayo yote, kuna ubaya gani? Endelea na Mungu inshallah atatupa kheri, na darsa zitaendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nikiondoka na wengine wataendeleza vikao vya kheri kama hizi. Na wapo vijana alhamdulillah, maduatu katika nchi hii wanafanya kazi kubwa, tuwe nyuma yao ya Rab, tujitahidi kupeleka gurudumu hili la maisha. Maisha yalivyo sasa hivi tunatafuta kuambizana, na Mwenyezi Mungu hapa anatuambia nitakuadhibuni maadamu amekuja mjumbe kukuambieni. Aya tulizozisoma, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumtesi mtu mpaka tumpelekee mjumbe, na mjumbe ni mwenye kusema la ilaha illa Allah mbele ya wenzake, akawafahamisha baadhi ya mambo haya tuliyoyasikia yote ni ujumbe kwangu mimi na kwenu nyie, kwa maana kwamba kesha kuja muonyaji. Kiingia kama unakwenda motoni siku ya Kiyama, wal iyadhu billahi min dhalik, Mungu atakuuliza kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Swala hili anaulizwa mtu, hivi hakuja mhofishaji, mjumbe hakuja? Qalu, watasema bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dhalalin kabir. Alikuja mjumbe lakini tumemhofisha, tumemkanya, tumemkatalia alokuja nayo. Allah anasema tena katika suratu Zumar, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idha jauha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Je, hakuja mhofishaji miongoni mwenu? Wapo watu miongoni mwenu wanakuja wanakukumbusheni aya za Mola wenu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanakuonyesheni kwamba siku moja mtakuja kuhesabiwa.
Qalu bala, watasema kaja. Basi ndio haya tunayoyazungumza, ikhwata al-iman. Ya kuzungumzwa kama tutayazungumza ni mengi, hatumalizi katika siku hizi, lakini kidogo kidogo tunakwenda, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalie mwezi huu wa Ramadhani tukishaondoka tuwe na mabadiliko, hasa vijana. Vijana tunaelekea mahali pabaya, na kama hatukushikana mikono, jahazi tulokuwa nalo litazama na tutazama sote. Sasa hivi tuwe na muamko wa kuamka, tusitizame tena mambo yanayotupelekea hasara ya maisha yetu, nchi yetu. Tuwe na uchungu na nchi yetu, tuwe na uchungu na dini yetu, tuwe na uchungu na familia zetu, tuwe na uchungu na kitabu chetu, tuwe na uchungu na mambo ambayo yanapeleka mbele heshima zetu, tuwe na uchungu na jamii yetu ambayo imeporomoka, tuwe na uchungu na ghera kuona maadili yanaharibika, vijana wetu wanaharibikiwa, tuwe na uchungu maadili yamemomonyoka. Amenipigia simu mwanamke mmoja, ameniuliza, mimi kazi yangu kutengeza bikra kwa wanawake, je, napata dhambi au sipati dhambi? Nikasema subhanallah, bikra zinatengenezwa? Angalia maadili yalivyomomonyoka. Anatengeneza bikra kwa waliokuwa wamekosa. Kisha namuuliza mimi, je, hiyo bikra inakuwa kweli? Kanambia ndiyo. Na mume mwenye kuoa akishakwenda kumbikiri mkewe anapeleka zawadi, anafurahi, alhamdulillah, nimempata mzima. Swala hili nalisema, usije ukenda nyumbani ukaanzisha. Nalisema kumekuwa tumefika mahali pa hatari, kuna bikra zinatengezwa, maadili yamemomonyoka. Tumlilie nani? Tufanye nini? Tufanye islaha ya kutengeza jilun baada jil. Tusimtizame mtu machoni, tumwombe Mwenyezi Mungu asahilishe umri wa vijana uwe katika hali njema, matatizo yaondoke, mmomonyoko wa maadili uondoke, turudi katika hali ya kawaida, Uislamu urudi kama arbaata qarna min zamani uliopita. Hii ndo hali halisi iliyokuwa katika miji yetu. Mwenyezi Mungu atatustiri fi dunya wal akhirah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa.